J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naitwa John Mangia.
John Mangia. Shabiki wa timu gani?
Mimi mwanachama wa Simba tawi la Chui Temeke Madenge.
Okay. Vipi safari yenu dhidi ya Wydad umeionaje?
Safari bado ipo, sababu mpira dakika 90. Kwa siku unakuja hapa ukaniuliza, nikamwambia kuna dabi matokeo matatu, kuna kufungwa na kushinda, kuna kudraw. Kwa hiyo sisi tarehe 28 siku ya Ijumaa tutakwenda kucheza Morocco, uwanja wa Mfalme wa tano, mpaka dakika 90 tutavuna tulichokipanda. Sasa mpende dakika 90.
Kwa nini unaongea kama umekata tamaa?
Sijakata tamaa, mimi nazungumza kama kisposi. Mechi bado haijaisha. Kwa dakika 45 za kwanza, dakika 90 TI za away kwa Mkapa, dakika 90 za Morocco.
Mmekosa nafasi nyingi sana. Huoni kama mngepata magoli zaidi ya matatu au manne ingewaweka nyinyi kwa nafasi nzuri?
Dada mwandishi wa habari, yule ni bingwa mtetezi. Yeye ni ligi ya mabingwa, yule ni bingwa mtetezi. Unaweza ukatengeneza nafasi nyingi, ukatumia nafasi moja. Michuano ya Afrika ukipata nafasi moja uitumie hiyo hiyo. Kweli ukapata nafasi moja ukaitumia, hizi zingine zinakuja kama ni ziada. Mpira ni mgumu, mpira wa Afrika. Simba panacheza na bingwa mtetezi. Afrika nzima panaangalia mechi ya juzi. Afrika nzima. Motsepe na wajumbe wake panaangalia mechi ya juzi ya Mkapa. Bingwa atafanya nini? Mpaka dakika 90 kafunga goli moja na Jimmy Baleki. Kongo mweusi.
Huoni na ninavyoongea na mashabiki wa Simba naona kama mmekata tamaa.
Sisi hatujakata tamaa, nakwambia mpende dakika 90. Kuna dakika 90 za Morocco. Hatuwezi kukata tamaa. Unapokwenda vitani lazima upambane, unaweza unashindwa. Ukisema unashindwa basi unawawa.
Unaonaje kiwango cha Jean Baleke mpaka sasa hivi?
Baleke ni ana wastani mzuri, kacheza kaja ana mechi, ana goli Champions League goli 4, kuna NBC ukijumlisha michuano yote ana goli 15, mechi 16 kacheza. Mechi 16, kumbukumbu mimi nayo kumbukumbu kichwani. Hata kuja kumbukumbu ya historia ya zamani na kutajia. Sasa bana, kacheza mechi 16, mechi mbili hajafunga mechi moja ya dabi. Akizingine zote kafunga.
Historia inaweza kujirudia mwaka 2003.
Inajirudia mwaka 73 Simba alicheza nusu finali. Piga hesabu 3-3, 93 finali. Uwanja wa Uhuru. Mimi mechi imekuwepo hiyo mechi hiyo. Nikampa mamangu kanga mbili za Simba za ubingwa. 93 foleni kwanza Wailesi mpaka uwanja Mkapa, uwanja Uhuru. 93 ikaja 2003, kumbukumbu iandike kichwani. 3-3 ipo kwenye mabano. 3-3 ipo kwenye mabano hii. Kuna tatu tena, historia inajirudia tena, historia. Historia inajirudia tena.
Na hii 2023.
Kuna 3-3 maana yake. 73, 2003 Rais Benjamin Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na 93 na hii 2003 2023 kuna tatu ipo kwenye mabano.
Tukirejea ile mechi ya juzi Simba dhidi ya Wydad, mashabiki wa Wydad walionekana kuwasha moto, kuwasha mabaruti uwanjani mpaka yakaleta fujo. Na wenyewe wanavyosema kwamba huko nyumbani kwao yani ile ndo hali ya kawaida. Huoni kama hii itawasumbua tena?
Ile sio mabaruti, sababu uwanjani mimi nimekuwepo uwanjani pale VIPB. VIPB kama unaweza kukaa pale ukakaa kwa shilingi 5,000 unalua mvua. Akiva VIPB vinywaji vyote bwana anajua. Vyote vinapatikana pale, sambusa, buku nini, wote kukaa pale. Kama sisi watu wa mpira tunakaa pale, sisi tunaona, tukawafuata na viongozi wa CAF, mechi mpira ukasema dakika 4. Viongozi wa Simba kutana na mechi kamishna wa CAF wakaandika ripoti pale pale, ikatumwa. Simba shatuma na ada ya kusikiza shauri yao. Huenda Ijumaa kata nao mashabiki wakapiga faini. Walitumia mfumo wa jesi, jesi inaingia ndani. Baadaye inakuwa asili mchezaji kidogo kidogo. Utakuwa huna nguvu, unakosa pumzi kama unavyochoma tairi ya gari. Ule moshi mweusi ule. Kidogo kidogo unatengeneza kansa. Sasa mtu asiyejua ajue mabaruti, sio mabaruti yale. Mabaruti yalikuwa mekundu. Siku mabaruti yalikuwa mekundu. Hawakutumia mabaruti. Mfumo kuna vitu vya jesi. Wa jesi.
Ukatanda uwanjani, basi refari akaambiwa, akasimamisha mchezo kama dakika 4.
Lakini ukiangalia mechi aliocheza Al Ahly juzi na Raja Casablanca, yani ile moshi ndio ilikuwa ndo kama yani ndo uwanja mzima kwa vile, na mechi nyingi za Kiarabu zimekuwa vile. Na usisahau Al Ahly na Raja ilikuwa katika michuano hii ya klabu bingwa. Vitu kama vile lazima mtaenda kukutana navyo Uarabuni.
Ndio maana nikakwambia hivi, Simba kashaandika ripoti yake na viongozi wa CAF. Bahati nzuri wajumbe wako hapa kadiri ya Super Cup, wanaangalia uwanja wa Mkapa, wanausimamia kadiri ya Super Cup inavyoanza mwezi wa 8. Sasa bwana, alikuwepo mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu Ali Mayai na wabosi wake wa CAF, wote walikuwepo pale VPA, wote kwa kutana, wakashuka chini, wakaenda kukagua, wakaandika ripoti, ikajaza, ikatumwa CAF. Lazima utume na ada kwenye mtandao wao, umtume rais na wajumbe wake. Bahati nzuri mjumbe mmoja alikuwa pale uwanja Mkapa.
Kwa nini watu wengi wanasema kwamba Simba mwendo mmeumaliza?
Mbona unamaliza? Wakina nani?
Watu wengi ukiangalia watu wengi wanasema hata mtaani watu wengi wanasema kwamba Simba mwendo umeumaliza.
Mtani kaida yake alisema tarehe 16 nifunga mimi tarehe 16, matokeo yakafungwa. Waliingia na matokeo mfukoni. Walisema Simba atafunga tarehe 16, kumbe wengine matokeo mfukoni. Sasa anayezungumza yote ni mtani. Sababu yeye hajakutana na bingwa. Sisi Simba kakutana na ligi ya mabingwa, kakutana na mabingwa kibao. Anamaliza. Sema na Simba kakutana na mabingwa. Mabingwa hao Simba bado majanti hawa wawili, bado Esperance na Mamelodi. Amalize hilo mabingwa hao. Simba amalize kuwafunga, kukutana nao. Sasa wenzetu kukutana na nani? Unavyojisifia. Hawajakutana na bingwa yote. Mazembe kapotea, Mazembe. Mazembe kapotea, bingwa kapotea. Mazembe. Mazembe kapotea. Mazembe kapotea. Mazembe hapo kuna ubora ule.
Asalamu alaykum mwenyekiti.
Mazembe huu ni mwaka wa 4 na Chicago. Mazembe huu ni mwaka wa 4 na Chicago. Sasa wote kumtaja Mazembe, ukutana na Wydad. Wydad, Esperance, Mamelodi, Al Ahly, Sabana Raja. Wewe unakutana na bingwa, ndio ubora ukakamavu. Sasa Simba miaka 4 yote Simba kutana na mabingwa tu na wote anawagonga. Hawezi kumuogopa bingwa. Sasa inatoa fixture, unakutana na Rivers unashangilia. Rivers wa kawaida, uelewe, haipo kuna ubora. Rivers ni wa kawaida sana. Rivers sikufichi. Yanga mtanionga shaingia. Rivers hawezi kushinda goli 3, 3-0. Hawezi. Yanga shapita basi. Tompa iweni.
Na wewe unajiona kupita nusu finali mbele ya Wydad Casablanca?
Nimekwambia hivi, 3-3 nakwambia nirudie 73 73 2023 2003 2023. Sasa bana inajirudia na 93 inajirudia tena. Mimi si nishama 3-3 ina historia yake. Mwendo wa 3-3 najirudia tena. Mwendo wa 3-3 najirudia tena.
Umetisha, unaitwa nani?
Naitwa John Mangia, mkazi wa Temeke, niko mwaka 89 Dar es Salaam. 89 Dar es Salaam na miaka umri wa mtu wengine hawanijui hapo, nisema shwa Temeke. Mwenyekiti wa Simba kashwa Temeke, watu wa mji Murtaza Mangungu. 92 na maiza na sisi tunaingia 92 shwa Temeke.
Kwa hiyo tangia uzaliwe ni Simba.
Mimi ni Simba na mpira, mimi nacheza mpira. Na unajua vizuri tukutambia sheria 17 zipo kichwani kutambia. Mimi ulama mshabiki wa Manchester. Ula. Mshabiki wa Manchester. Sisi tunaangalia mpira Empire kadi. Empire mzee ule. Sinema. Picha passport haijaja kabisa. Wengine haijui, inakuja juzi tu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.